Thĩinĩ wa ibuku rĩrĩa itheru maandĩko maramwĩta mũtumia kĩrorerwa, nĩakagĩra nyũmba ona agaicũhia itugĩ ciake mũgwanja. Mũtumia ũcio ngatha, mũtumia kĩrorerwa, mũtumia wa kwendeka akĩoneka kũ harĩ Jehova. Mũtumia ũcio ngatha nĩohaga hinya njohero, akĩhotora mwĩhotoro akanyitia wega akĩruta wĩra. Nĩonaga wonjorithia wake nĩũrĩ na wongereri, tawa wake ũgakĩraraga ũgĩakanaga mahinda mothe. Mũtumia ũcio ngatha, mũtumia kĩrorerwa, mũtumia wa kwendeka akĩoneka kũ harĩ Jehova. Mũtumia ũcio ngatha nĩ thũmbĩ ya mũthuriwe, ĩndĩ mũka ũrĩa ũconorithagia mũthuriwe ũcio ndangĩendeka. Mũtumia ũcio matukũ make atũraga ekaga wega, ngoro ya mũthuriwe ĩtũraga ĩmwĩhokete matukũ mothe. Mũtumia ũcio ngatha, mũtumia kĩrorerwa, mũtumia wa kwendeka akĩoneka kũ harĩ Jehova. Ciana cia mũtumia ũcio irũgamaga na igũrũ, makoiga rorathimwo maitũ witũ matukũ mothe. Mũthuriwe no kũgatha atũraga mũgathaga, akamwĩra andũ anja nĩ aingĩ manatuĩka ngatha no makĩrĩte othe. Mũtumia ũcio ngatha, mũtumia kĩrorerwa, mũtumia wa kwendeka akĩoneka kũ harĩ Jehova. Mũtumia ũcio ngatha, mũtumia kĩrorerwa, mũtumia wa kwendeka akĩoneka kũ harĩ Jehova. Mũtumia ũcio ngatha, mũtumia kĩrorerwa, mũtumia wa kwendeka akĩoneka kũ harĩ Jehova.
Mutumia ũrĩa ngatha, mutumia ũrĩa harĩ Jehova, mutumia ũrĩa ngatha. Basi mpenzi mtazamaji, akiondoka katika mitambo na wimbo wake ni Jane Wahome na wimbo ambao unaitwa Mutumia Ngatha, na ninajua wimbo huo umekubariki mchana wa leo. Basi hujambo popote pale ulipo, na tumekutana tena katika mitambo ama katika runinga ya Mwaminifu, na ni matumaini yangu ya kwamba umzima na ubuheri wa afya popote pale unapo tutazama Ni tarehe 6 mwezi wa 4 mwaka nao wa 2020 na kipindi ni Bado Liko Tumaini, na jina langu naitwa Joel Barton na ni siku ya Jumatatu. Kwa hivyo nataka ukachukue nafasi yako, ni kwa sababu leo nimekuja. Leo sina mgeni yeyote, nataka tukawasiliane mimi na wewe. Namba yetu ya ujumbe mfupi ni 0721489222, na vile vile unaweza ingia kule kwa Facebook ya Mwaminifu ukaandika comment yako hapo chini na utakuwa umefanya sawa sawa. Kwa hivyo usiondoke, nataka tu nikaweze kuchukua tu kipindi kidogo na wewe nikaweze kukuletea neno la Bwana mchana wa leo. Nataka tu nikaweze kukukaribisha katika mitambo ya Mwaminifu, na ili ukaweze kubarikiwa na ili tukaweze kuendelea pamoja katika hali ya kutiana moyo. Usisahau tunapitia katika kipindi kizito katika nchi yetu ya Kenya, na kama vile huwa ninavyokuambia ni vyema kutembea na sanitizer katika mkono wako na unaendelea kuji sanitize wakati wowote, mpenzi mtazamaji, kwa sababu ya kuwa safe. Unakuwa safe na unakaa pale nyumbani. Kama huna shughuli za kwenda mjini, wewe kaa nyumbani ili ukaweze kujilinda wewe na familia yako na wale watu ambao wako karibu na wewe, na vile vile mwenzako ambaye ni Mkenya mwenzako, ukajilinde kusambaza virusi vya coronavirus. Kwa hivyo nataka tu nikaweze kuchukua mapumziko mafupi na nitarudi ili tukaweze kuendelea na neno letu la mchana wa leo. Usiondoke.
Jesu na arutwo akĩona kĩrĩndĩ
Ikiki amwe makiuma Jeriko, makiona mũndũ arĩ mũtumumu, Timayo mũriũ wa Batimayo.
Atĩ ũrenda Jesũ agwĩkĩre ũmũthĩ,
Atĩ ũrenda mũrata wakwa, nĩkĩ ũrenda mũtũrĩre-inĩ waku, ũrĩa ũrenda Jesũ noguo egwĩka.
Mũndũ ũcio atũire mũtumumu,
Kuma gũciarwo ningĩ atũire, ũkĩra njĩra oyaga thendi, kũrĩa andũ nĩguo nĩ irio cia kũrĩa.
Atĩ ũrenda Jesũ agwĩkĩre ũmũthĩ,
Atĩ ũrenda mũrata wakwa, nĩkĩ ũrenda mũtũrĩre-inĩ waku, ũrĩa ũrenda Jesũ noguo egwĩka.
Ĩrĩraiguire Jesũ wa Nazarethi,
Ũrahĩtũka kĩanĩrĩra na mũgambo mũnene nake akiuga, mũrũ wa Daudi njiguĩra tha.
Atĩ ũrenda Jesũ agwĩkĩre ũmũthĩ,
Atĩ ũrenda mũrata wakwa, nĩkĩ ũrenda mũtũrĩre-inĩ waku, ũrĩa ũrenda Jesũ noguo egwĩka.
Andũ aingĩ nao nĩmamũkanagia,
Makamwĩra nĩũranegena, oya gĩthiĩ na mbere kwanĩrĩra, mũrũ wa Daudi njiguĩra tha.
Atĩ ũrenda Jesũ agwĩkĩre ũmũthĩ,
Atĩ ũrenda mũrata wakwa, nĩkĩ ũrenda mũtũrĩre-inĩ waku, ũrĩa ũrenda Jesũ noguo egwĩka.
Jesũ amũrora akĩmũiguĩra tha,
Ona kĩmenya ndarona, endaga kũigua kuma thĩinĩ wake, akĩmũũria ũkwenda ngwĩkĩre atĩa.
Atĩ ũrenda Jesũ agwĩkĩre ũmũthĩ,
Atĩ ũrenda mũrata wakwa, nĩkĩ ũrenda mũtũrĩre-inĩ waku, ũrĩa ũrenda
Cio tondũ thĩna wake warĩ
Maitho nĩ tondũ we ndonaga, akĩra Jesũ ngwenda njoke kuona, Jesũ akĩmũhingũra maitho.
Nĩatĩa ũrenda Jesũ agwĩkĩre ũmũthĩ?
Nĩatĩa ũrenda mũrata wakwa, nĩkĩ ũrenda mũtũrĩre-inĩ waku, ũrĩa ũrenda Jesũ noguo egwĩka.
Ĩ mũndũ ũyũ wa Ngai kwaga gũkorwo
Kwĩna ũndũ ũkũgĩtĩire hinya, ũkagirio kinyanĩria kĩoneki, tumũra kanua wĩre Jesũ.
Nĩatĩa ũrenda Jesũ agwĩkĩre ũmũthĩ?
Nĩatĩa ũrenda mũrata wakwa, nĩkĩ ũrenda mũtũrĩre-inĩ waku, ũrĩa ũrenda Jesũ noguo egwĩka.
Mpenzi mtazamaji, nimerudi baada ya mapumziko mafupi. Kwa hiyo nataka niende mbele za Bwana nikaweze kuomba kwa dakika kidogo, alafu nikuletee neno la Mungu ambalo Bwana anataka tukaweze kugawanya na wewe mchana wa leo. Na kwa hivyo niruhusu nikaweze kuomba. Mtakatifu Baba yetu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa sababu ya kipindi hiki ambacho umetupa nafasi ya kuwa katika mitambo ya runinga ya Mwaminifu, na ninaamini kwamba Bwana hata mtazamaji wetu mahali popote pale alipo ni mzima na umeendelea kumlinda. Tunazidi Bwana kukabidhi nchi yetu mikononi mwako, ukazidi Bwana kuisimamisha, ukazidi Bwana kututetea, ukazidi Bwana kutuondolea janga hili la korona katika nchi yetu Mfalme, na ili Bwana mambo yote yakaweze kuendelea vile ambavyo yanahitajika kuwa Baba yangu yanaendelea. Na mkabidhi mtazamaji wetu mchana wale mikononi mwako Bwana, endelea Bwana kumuonekania, ukambariki, na Baba yangu ukamsaidie mahali pale alipo Jehova Mungu wa rehema, ukamtie moyo. Ninajua kuna wengine wamevunjika moyo, ukawatie moyo Bwana. Ninajua kwamba Mungu wa majeshi kuna wengine wamefika mwisho, wacha neno lako mchana wa leo Mfalme likawasimamishe, ni kwa ajili ya utukufu wa jina lako Bwana. Tunapoendelea, wacha Mungu wetu ukaweze kuwa pamoja nasi, na Baba yetu, tukifika mwisho wa kipindi tutalishukuru jina lako na kusema ni asante. Na ni kwa Yesu Kristo Bwana wetu tumeomba na kushukuru. Na kwa hivyo sitaki nipoteze muda, nataka nikaweze kusoma neno la Mungu mchana wa leo katika kitabu cha Yohana 14 na mstari wake wa kwanza. Mstari tu huo mmoja ndio ambao nataka nikaweze kukutia moyo nao mchana huu wa leo. Na neno la Mungu linasema kwamba Yesu alikuwa anaongea maneno haya na akawa anawaongelesha wanafunzi wake wakati Yesu alikuwa hajaondoka katika ulimwengu huu. Na ni neno nzuri kwa sababu, na ninalipenda, ni kwa sababu wakati nasikia nimefika mwisho, nikisoma neno hili mpenzi mtazamaji, huwa linaniinua na huwa linanijaza upya na linanifanya nikaweze kuendelea na nikaweze kumngojea Mungu katika mambo yote. Ninajua unapitia kipindi kigumu, najua unapitia hali nzito ya maisha, najua kazini kazi umefunga huko nyumbani, kwa sababu kulingana na sheria ya serikali kwa sasa ni watu wafanyie kazi zao nyumbani, na wengine wetu tunafanya kazi za mkono mdomoni. Hiyo ndiyo biashara zile ambazo tunafanya. Lakini leo nataka nikaweze kukutia moyo na neno la Kristo ambalo ndilo uzima, na ninajua mahali ulipo ukitaka kuchukua nafasi hii tukaweze kusaidiana, neno la Mungu litakusimamisha na neno la Mungu litakuwa ngao katika maisha yako. Na neno la Mungu mchana wa leo linasema hivi: wakati Yesu alipokuwa anaongea akasema maneno haya, Yohana 14 na mstari wa kwanza, na akasema kwa msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Hilo ndilo neno Yesu Alilowaambia wanafunzi wake ya kwamba msifadhaike mioyoni mwenu, ni kwa sababu mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Na vile vile mchana wa leo, mpenzi mtazamaji, hivyo ndivyo ninavyotaka nikaweze kukuambia, na Bwana akanituma nikutie moyo kupitia neno hili ya kwamba usifadhaike moyoni mwako, ni kwa sababu unamwamini Mungu, na ukimwamini Mungu muamini na Yesu, ni kwa sababu atatenda mambo ya ajabu na atatenda mambo makubwa katika maisha yako. Kwa hivyo haijalishi vile mambo yalivyo, haijalishi kana kwamba kazi imefungwa, haijalishi kile kipindi ambacho unachokipitia, haijalishi yale mambo ambayo shetani ameyapanga kinyume na maisha yako, usivunjike moyo ya kwamba ukaweze kusimama imara na kumngojea Mungu, ni kwa sababu atatenda mambo ya ajabu katika maisha yako. Ni kipindi kizito ndio, watoto wako nyumbani hawaendi shule, kanisa milango imefungwa, lakini hatujazuiliwa kulisoma neno la Mungu na hatujazuiliwa kumwomba Mungu hata ukiwa hapo nyumbani. Usijisahau na usilale usingizi wa kiroho, amka ukaweze kumulilia Bwana. Ni kwa sababu ya nchi ya Kenya, ni kwa sababu ya taifa letu, ni kwa sababu ya jamii yako, ni kwa sababu ya watoto wako, na ninajua Mungu akiwa mbinguni atakisikia kilio chako na atasikia maombi yako. Kwa hivyo neno la Mungu mchana wa leo linatuambia kwamba usifadhaike moyoni mwako, ni kwa sababu unamwamini Mungu. Muamini na Yesu kwa sababu atatenda mambo ya ajabu. Vile mambo yalivyo tuachane nayo kwa sasa na tumngojee Mungu. Kuna rafiki yangu ambaye aliniambia juzi ya kwamba amefika mwisho, lakini nikamwambia wakati mwingine inabidi ukamtegemee Mungu, ni kwa sababu utakapokuwa umemtegemea mwanadamu utafika mwisho, ni kwa sababu mwanadamu atakuachilia. Hiki ni kipindi cha mtu kukaa, kama vile wachungaji wanavyotuambia wakati tuko makanisani, kwa sababu kama kwa wakati uangalia hatuko katika ibada zetu, watu hawakusanyiki katika mikusanyiko ya Jumapili. Kwa hivyo ni lile neno ambalo ulilohubiriwa na mchungaji wako likakae moyoni mwako, yale maombi ambayo ulifundishwa tangu pale mwanzo, hayo maombi ndiyo atakao kusimamisha mpaka wakati huu. Basi nikamwambia itabidi ukamtegemee Mungu, ni kwa sababu neno la Mungu linasema kwamba amtegemee mwanadamu amelaaniwa, na kwa sababu hiyo ni vyema ukamtegemee mwanadamu. Na nikamsomea neno hili ya kwamba akaweze kusimama na asifadhaike moyoni mwake. Yesu alipokuwa anaongea neno hili aliona kwamba hakuna jambo, mpenzi mtazamaji, unaweza ukajifanyia usipofanywa na Baba akiwa mbinguni. Hakuna kitu ambacho unaweza ukajipatia usipopatiliwa na Mungu akiwa mbinguni. Na kwa sababu hiyo kujisumbua kwetu ni bure, kuteseka kwetu ni bure, ni kwa sababu wakati mwingi unapoona unasumbuka, watu wengine hawalali usingizi, analala na stress. Stress itakuletea ugonjwa wa ulcers na utakuwa na hali mbaya ya kiafya. Na kwa sababu hiyo mwachie Bwana mambo yote, maisha yako mwachie Bwana, familia yako mwachie Bwana, yeye ndiye atakayejua ni kitu gani kinahitajika kwa wakati huu. Na kama vile neno la Mungu linavyosema kwamba sisi ni zaidi ya ndege wa angani, kwa sababu ndege wanapoamka asubuhi wanaamini ya kwamba Mungu wao atawapatia chakula cha siku hiyo. Na hivyo ndivyo inavyohitajika tukaweze kuishi, ya kwamba tunapoamka unashukuru Mungu ni kwa sababu ya kuiona siku mpya, na inapofika jioni unashukuru Mungu ni kwa sababu ya kuiona jioni nyingine, unamtegemea yeye. Na basi Bwana Yesu akatuambia tusifadhaike mioyoni mwetu, ni kwa sababu tunamwamini Mungu. Na kama Mungu alikupigania vita vya kwanza na akakupigania vita vya pili na akakupigania vita vya tatu, hata hivi saa hizi muamini, na ninajua kwamba atakushindania, ni kwa sababu ni mwaminifu. Kile kitu utakachohitajika kufanya ni kwamba ukamtegemee na ukamwachilie, ukajiachilie kwake Bwana, ukaachilia maisha yako kwake Bwana, na ili akachukua ushukani wa maisha yako. Ni kwa sababu sisi na elimu yetu, sisi na hekima yetu, sisi na akili zetu hatuwezi, lakini tutakapomwambia Bwana karibu, kwa sababu tumeshindwa, atachukua ushukani katika maisha yetu. Nataka nikaweze kuchukua kipindi kifupi nikuletee wimbo, baadaye nitarudi nikaweze kukuombea. Wimbo wa Purity Njeri unaosema kwamba thogora wakwa. Usiondoke, endelea kutazama wimbo huu na ukubariki. Nitarudi baada ya muda usiokuwa mrefu.
Emugore niĩ na thakame thirĩ nĩwarĩirwo nĩ mwana ndaciarĩte mũmwe ũcio nĩwe
Mpenzi mtazamaji, nimerudi baada ya mapumziko mafupi na nataka sasa nikaweze kukuombea, na ninaamini ya kwamba maisha yako sasa utamwachia Mungu. Wacha mambo mengi. Wacha mambo mengi, wewe jilinde na ukakae kulingana na vile Wizara ya Afya inavyokuagiza kufanya. Kama ni kuosha mikono, osha mikono. Kama ni kutokusalimia, usisalimie. Kama ni kutokumbatiana, usikumbatiane. Kama ni kukaa mbali kwa mita 1.5, kaa mbali, kwa sababu corona huwezi jua ni mtu gani ambaye ameibeba. Na usikose kuji sanitize kwa wakati wowote. Ninaamini ya kwamba neno la Mungu litakusimamisha na neno la Mungu litakuwezesha kuendelea. Wakati unafika mwisho, ingia katika maandiko. Wakati unasikia umevunjika moyo, mwambie Bwana aje akuinue. Wakati unasikia mambo hayaendi, mwambie Yesu aje akuinue na aje akusimamishe na aje akusaidie. Na ninajua kwamba Bwana atakuwezesha, ni kwa sababu Mungu wetu ni mwaminifu. Nataka nikuombee, nataka nikaweze kukabidhi maisha yako kwake Mungu, na ninajua kwamba Bwana atakutendea mahali uliko, ili maisha yako Mungu wetu akaweze kukusimamisha na akaweze kukutendea mambo ya ajabu. Ukitaka kuwasiliana nasi, namba ya ujumbe mfupi ni 072148 922. Na unaweza pia enda kule kwa Facebook yetu ya Mwaminifu Television na ukawacha ujumbe wako mahali pale, ukaandika tu comment fupi mahali pale na tutaiona na Mungu wetu atakubariki. Wacha tuombe. Mtakatifu Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Yakobo, ninalishukuru jina lako ni kwa sababu ya mtazamaji wetu mchana wa leo. Bwana wa majeshi, ninajua kwamba Bwana neno lako litamtia moyo, neno lako litamsimamisha, ingawa mambo hayaendi vile ambavyo Bwana yanahitajika kuwa yalivyo kwa wakati huu, Jehova Mungu. Lakini Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu, ninaamini ya kwamba Mungu, hakuna jambo ambalo haliwezekani kwako. Mungu wa majeshi, Baba yangu wa rehema, tunakuita ni kwa sababu ya nchi yetu ya Kenya. Mungu wa majeshi, ukatukumbuke. Wacha Bwana ukakumbuke taifa letu Bwana, ukatuondolee hili janga la corona katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Mfalme wa rehema, Kenya iko mikononi mwako. Viongozi wetu ambao Bwana katika serikali wakati huu, Bwana wa rehema, kiongozi wa nchi yetu Bwana Uhuru Muigai Kenyatta na hata makamu wake Bwana wa majeshi William Ruto, mfalme wa mbinguni, na hata kiongozi wa upinzani Raila Odinga, wote serikali baba yangu na wale wako upinzani, ninawakabidhi mikononi mwako, ukawasimamishe na ukawatetee Bwana wa rehema. Kaunti zote 47 Bwana, ninaomba uponyaji katika kaunti zote Jehova, ukatutembelee, ukatende mambo ya ajabu katika nchi yetu katika jina la Yesu Kristo. Tukumbuke Bwana, tumefika mwisho, tunakungoja mfalme wa rehema. Mungu wa majeshi, macho yetu tumeyainua kwako, ili Mungu ukatukumbuke, ukakumbuke taifa letu la Kenya katika jina la Yesu. Tuondolee janga la coronavirus my Redeemer, katika jina la Yesu Kristo Bwana. Wacha Mungu ukaonekane, wacha ukatende mambo ya ajabu. Asante ni kwa sababu ya runinga Mwaminifu, nazidi kuisongeza mikononi mwako Bwana. Asante ni kwa sababu Mungu ya mtazamaji wetu mchana wa leo, wacha ukamtie moyo, wacha ukamsimamishe, wacha ukawaponye roho na mawazo pamoja na miili, mfalme wa mbinguni. Kuna amefika mwisho Bwana, ukampatia mwanzo mwingine wa maisha. Kuna amefika mwisho my Father, kuna mwingine amevunjika moyo, mfalme wa rehema ukamtie moyo kupitia neno lako Jehova, katika jina la Yesu. Tunakuaminia maisha yetu, na kama vile neno lako lilivyosema ya kwamba tusifadhaike mioyoni mwetu, ni kwa sababu tunamwamini Mungu na tumwamini Kristo, na yeye pia Bwana tunaamini ya kwamba Bwana utatenda mambo ya ajabu, ni kwa sababu ya maisha yetu. Asante kwa sababu ya jamii zetu, asante kwa sababu mfalme wa rehema ya kanisa, na likabidhi kanisa lako mikononi mwako. Wakati mfalme wa rehema kanisa lako linapitia mtihani mzito katika dunia yote Bwana, wacha ukaonekane Jehova, litetee kanisa lako Jehova katika jina la Yesu. Asante ni kwa sababu ya kanisa lako hapa nchini na kote ulimwenguni Jehova. Wacha Mungu mfalme wa mbinguni ukasimame pamoja na kazi yako ulioianzisha kwa sababu ya kifo cha msalaba cha mwanao katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Tunajiachilia mikononi mwako ili Bwana ukazidi kutuhudumia na ukazidi kutuongoza, na ni kwa Yesu Kristo Bwana wetu tumeomba na kushukuru, na mahali uliposema amen. Amen. Asante kwa sababu ya kipindi hicho ambacho tumeendelea nacho mpenzi mtazamaji, na ninaamini ya kwamba umebarikiwa, na endelea kutazama runinga ya Mwaminifu, na Mungu wetu akipenda tutaonana. Ninakupenda. Shalom, shalom.